Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Naona salamu yako.
Vipi kuhusu nini? Unachokifanya ukijui mpaka unauliza vipi?
Mimi nimefanya nini?
Ulikuwa unaongea na nani mundani? Hivi mwanangu utaacha lini Idris?
Sasa ina maana mimi nikiongea na simu na mtu yoyote ina maana naongea na mwanamke?
Kwa mimi sina masikio au mimi chizi nakusingizia, si ndivyo? Nakusingizia mimi.
Wafunge, nisikilize vizuri. Maswala kunipanda kichwani sitaki. Sasa ah!
Usininyoshe kidole Idris. Nimekuvumilia sana, nimekuvumilia sana, inatosha. Yaani inatosha.
Sasa ina maana mimi
Idris.
oh.
I say, utabadilika lini wewe mwanaume?
Mama, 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 unachokitaka utakipata.
Utabadilika, upendwe vipi? Upendwe vipi? Usininyoshe kidole. Usininyoshe kidole Idris.
Mimi nimefanya nini?
Unikosea, unikosea na bado unikolomee. Wewe kama nani labda? Ndio.
Mimi kama nani leo? Leo hii mimi kama nani, si ndio?
Ai, wewe mwanaume yani si I say, yani sijui.
Kwani nyinyi mna matatizo gani wifi?
Wewe hebu ongea na kaka yako.
Wewe.
Naomba uongee na kaka yako.
Mwambie mwenzako anachokitaka kutoka kwangu atakipata. Mwambie anachokitaka kutoka kwangu atakipata. Maswala kunipanda kichwani sitaki.
Lakini Kaidris kila siku ndio mwenye matatizo unajua.
Matatizo gani? Alafu na wewe.
Ya ugomvi ugomvi kila siku.
Yeye ndo ana matatizo. Haiwezekani mimi naongea na simu kila siku ya sema wanawake. Wewe unaongea na simu?
Wifi yangu njoo, njoo, njoo tuongee, njoo. Yaani matatizo sijui yataishia lini. Kila siku wewe.
Za hapa.
Salama tu. Vipi siku ile mlifika salama?
Nashukuru Mungu tulifika salama, lakini kwa bahati mbaya tulipata ajali.
Ajali?
Ehe.
Mwanangu Sania akagongwa na gari?
Yaani usiichukulie kama vile ajali kubwa. Hapana. Yaani gari lilimpushi. Saiti mila ndio ilimgonga ile. Kwa hiyo akadondoka chini, lakini kwa bahati nzuri yule kijana ambaye amemfanyia vile aliteremka kwenye gari akaja kutusaidia, akampakiza kwenye gari, tukaenda hospitali. Kwa bahati nzuri tulipoenda hospitali, alivyotibiwa, nesi alitushauri kwamba yule mgonjwa tusimchukue moja kwa moja tukampeleka kwetu, tuwe naye na yule baba aliyomgonga. Bahati nzuri na yeye alikuwa binadamu ambaye ni mwelewa, tukawa kwake mimi na Sania.
Sasa.
Amekaa pale, tumekaa tulipopata kidogo nafuu, nilipomwona nafuu anaendelea vizuri. Mimi sasa ikabidi nimuite mwanangu Mogera. Nilivyomuita Mogera akaja pale. Alipokuja Mogera nikamwambia, mwanangu, yule mwanamke ambaye mjomba wako kakuolea kijijini huyu hapo. Kabla Mogera hajajibu kilichotokea, Sania si aniambie kwamba mimi simtaki.
He. Amemkataa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Unajua tena mazingira yetu na mvua hii imeharibu kabisa.
Ah, hiyo usiseme. Kila sehemu shogangu.
Umeona eh?
Haina sehemu moja hiyo, kila sehemu.
Lete shughuli. Lete habari hizo ulizokuja nazo.
Habari mwenzangu nzuri. Kuna lililoleta huu mguu sio wa bure.
Aha.
Mwanao anaolewa, anafunga ndoa, ila utaniwia radhi ndugu yangu ghafla.
Yupi?
Mwamtumu.
We.
Mwenzangu waoaji wamekuja kuleta barua, kusha kuleta barua tu wanasema majibu hapo hapo, kuwapa majibu wamesema kesho kutwa ndoa.
Kesho kutwa ya lini?
Jumamosi
Lakini yote heri
unisamee. Heri, jambo la heri, tunamshukuru Mungu sana.
kabisa.
Mwenzangu ndoa zenyewe siku hizi zipo. Mtoto akipata bahati kama ipo tukasema tuwakubalie.
Unamshukuru Mungu. Ehe.
Aende tu.
Mwanangu,
Haya tena.
karibu baba.
Kuna nini kimetokea tena?
Ah, baba. Hey. Yaani vile ulivyoondoka tu wamekuja tena.
Kwa hiyo hawajalizika, wanasubiri nikiondoka wanarudi. Kufanya kosa sio kosa,
Sawa.
kurudia kosa ndio kosa.
Ndio kosa.
Katika hili kuna wanachokitafuta watakipata. Tusubirie raundi hii tuone itakuwaje. What?
Ah, subiri. Sasa mwanangu, sio unapokwenda huko unakuta wale, oh nisamee, mimi sirudii tena sijui nini. Sasa hivi mwanangu usikubali. Aya, manake ukiondoka tu anakuja hapa mama ananivuruga tena. Manake hao wamezoea wanakuvizia ukiondoka tu. Wananifilisa lakini
Nimemshangaa Samia, tulikotoka mbali, unakuja kumkataa mwenzio hapa. Yaani bila ya aibu kunionea aibu, labda aibu mimi niliyomtoa huku kumpeleka mjini. Kakataa kata kata. Nikamwambia mwanangu, yaani unanikatalia hivi sababu nini? Yule kijana yule aliyomgonga akanambia, mama, kama mwenyewe amekataa hataki, msimlazimishe. Nisimlazimishe tena? Sania aliponiambia vile, mimi nikamwambia hivi, madhari mwanangu umemkataa, ninachokuomba mimi, fungasha mizigo yako tuondoke nyumbani nikupeleke kwa wazazi wako. Sania alikataa kata kata, kanikatalia mwanao. Mimi sikuwa na jinsi, mimi nikaamua nifanye nini? Nirudi. Ndio habari iliyotokea huko mjini.
Mama Bakari, nadhani sherehe tumeifanya hapa na mwenyewe unajua.
Ndiyo
Harusi na vigelegele na shangwe kwa ajili ya mtoto wako Mugera.
kabisa.
Hivi leo unakuja unaniambia habari hizo. Kwa kweli mimi hapa sitakuelewa. Wewe ulivyoona mwanangu amemkataa mwanao, we ni mkubwa mwenzangu mimi, kwani usingenipigia simu? Mimi ningetoka hapa nikaja huko tukaja kulitatua hilo tatizo. Lakini hivi leo umekuja wewe kama wewe umemwacha mwanangu huko, alafu unakuja unaniambia habari ambazo mimi sizielewi. Hicho kitu hakitawezekana.
Mambo ndo kama hayo. Ila sasa nina ujumbe kwenye hiyo taarifa. Ujumbe nimeambiwa Mama Nasani asikose. Mwenzie Idris kasema asikose Mama Nasani, atapooza. Kwa hiyo afanye juu chini aje. Kwa hiyo nakutegemea shogangu, ujumbe nishaufikisha.
Subiri.
Haya, nilijua tu. Hatari.
Halo Maraba, kwema?
Mama, shikamoo. Kwema, tunaambie.
Sasa mwanangu, kuna shughuli. Mkweo Mama Idris amekuja hapa kutualika shughuli. Shughuli yenyewe kesho kutwa. Sasa nimesema nikupigie simu ili nikuambie. Mwambie na mume wako.
Ah, basi sawa mamangu, usijali, mimi lazima niwepo, siwezi kukosa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Karibu Tasha.
Asante shemeji.
Halo mume wangu.
Niambie.
Poa za kazi.
Mungu anasaidia.
Sasa baba Nathan, nimetoka kuongea na mama hapa. Kule kuna jirani yetu ana shughuli. Kwa hiyo nilikuwa ninakuomba ruksa babangu niende.
Nisikilize nini? Sobo, nisikilize. Mkeo ametoka kwako hapa, ameenda nyumbani kumpiga mama tena.
Wewe
Mnavizia mimi sipo, mnaenda kuleta ukofi nyumbani. Maria, kaa hapa.
Sobo, mwambie ukweli ndugu yako Sobo.
Ukweli gani?
Sitaki matatizo Sobo na wewe.
Wewe binti, wewe. Hebu nisikilize Sobo. Maria, wewe nani anakupa idhini ya kumpiga mamangu?
Mwambie ukweli ndugu yako. Yote yanayoendelea, kwa nini mwambie ukweli ndugu yako unamficha?
Ukweli gani na wewe?
Kitu gani unachokificha?
Ukweli kuhusu nini?
Sawa, sawa. Njoo tuzungumze.
Tatizo unampigaje bi mkubwa?
Basi njoo tuzungumze kiume. Njoo tuongee wanaume.
Nimeshachoka Sobo.
Wewe unanijua vizuri wewe. Unanijua vizuri.
Mama Bakari, usinivuruge. Tena usinivuruge kabisa akili yangu. Kisheria kwamba mimi naweza nikawashtaki. Tena si kidini na wala si kiserikali. Tambua kwamba mwanangu ni mke wa mtu. Leo mnaniambia eti kuna kinyago huko sijui anataka. Wewe una mamlaka ya kumpangia eti mwanangu akae na huyo mtu ambaye wewe mnamjua huko. Mimi sijui mtoto wangu yuko katika hali gani. Sijui unanielewa. Sasa ninachosema hivi, mwambie mwanao Mugera amwandikie mwanangu tena kama ni talaka ziwe hizi 3. Alafu huyo kinyago anayemtaka huyo, baada ya nyinyi kumrudisha mtoto wangu hapa, huyo kinyago anayemtaka yeye atakuja hapa kufuata taratibu zinavyotakiwa. Vinginevyo sitakuelewa.
Hey, mama. Shikamoo.
Marahaba. Mwanangu, nakuomba.
Nasema hivi.
Nini wewe? Shughuli? Hebu nisikilize. Kama una kazi ya kufanya, kaa kitandani hapo ulale. Sitaki kukuona unanyanyua mguu wako kwenda kokote. Tulia nyumbani. Shughuli ndio nini? Kaa nyumbani hapo utulia, hamna kwenda sehemu yoyote.
Vipi tena, mbona asubuhi unalalamika lalamika?
Simama na sana.
Kafanya nini tena?
Tena anasema kuna shughuli anataka kutoka. Mimi nimemwambia hamna kwenda kokote.
Mbona kama umekosea? Wakati unajua wajibu wetu tunachotakiwa kwenda kukifanya. Ulikuwa unatakiwa umruhusu.
Sio kumkataza. Unajua hichi kipindi hatutakii Mama Nathan tumzuie wala tusimbane. Inabidi awe free muda wote. Chochote ambacho anachokihitaji wewe mruhusu. Sasa iweje tena unamgombeza asiende?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,
Uende ukamchukue huyo mwanangu, uje umlete kwa huyo mdogo wako amwandikie talaka yake. Na akishamwandikia hizo talaka, basi mrudishe mpaka hapa kwangu. Alafu huyo kinyago anasema kwamba yeye anamtaka, basi yeye anatakiwa afate utaratibu aje hapa. Sijui tunaelewana.
Aya, sawa mama.
Vinginevyo mimi sitawaelewa kabisa.
Aya.
Oho.
Bakari mwanangu, umesikia maneno hayo ulioambiwa?
Sasa mama, hiyo itakuwaje?
Naomba ufanye hivyo kama ulivyoambiwa, utekeleze hivyo walivyokuambia.
Yaani mimi ninachokifikiria hapa, nikienda pale watanielewa?
Naomba ufanye hivyo.
Ah, sawa basi mama, acha nijaribu tuone. Nitaenda pale alafu itakapokuwa mimi nitakwambia.
Haya, fanya hivyo mwanangu.
Halo mama.
Halo.
Nimetoka kuongea na baba Nathan hapa. Amekataa.
Unasemaje? Amekukataza?
Mama Nathan?
Abe.
Mie mkweo Mama Idris.
Ah, mama shikamoo.
Marahaba, kwema.
Sijambo.
Unasemaje? Umekatazwa? Sasa mimi yani katika vitu ambavyo nitakushangaa ni wewe kutokuhudhuria kwenye harusi ya wifi yako. Yaani hilo jambo sitaki kabisa kulisikia. Na endapo litatokea utamwendekeza huyo baba mumeo, kitakachoendelea na mimi nitaharibu. Maana nikueleze ukweli kabisa. Nitamwambia mwanangu Idris akuache. Maana huna faida na sisi.
Ah, mama mbona unafika mbali hivi?
Maana yake sasa wewe unamuona huyo mumeo wa maana kulikoni sie. Umeona? Wakati sasa huyo alikuanza Idris ndo akafuatia yeye. Leo vipi umthamini huyo kulikoni huyu? Mimi nitaharibu.
Hapana mama yangu, usiseme hivyo. Mimi nitajitahidi kuja.
Umenielewa, lakini lifanyie kazi.
Sawa mamangu, usijali, nitafika. Haya.
Kwa sababu mkubwa, akili yako na akili zangu moja. Maria ndiyo chanzo, na yule yule ndio kumfundisha dunia, huenda hajafunzwa na mama yake. We mwache adande dande, nitamtia.
Mama, shikamoo.
Vipi?
Baba.
Kitale mdogo wangu, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ulioyataka sasa yamekuwa. Umenisikia mdogo wangu? Kwa usalama wako na usalama wa familia yetu, tafuta sehemu kwanza ukajifiche. Na kwa sasa hivi ninavyokuambia, Firauni ameshafika hapa kijijini. Anakuja, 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 anakuja. Mama huko, pita huko, pita huko. Odi. Firauni, mama. Mama.
binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,